Na kwingineko, serikali inanuia kuajiri walimu 116,000 wa shule za msingi kwa masharti ya kudumu na mikataba.
Wakufunzi wengine 2,000 wa vyuo anuwai pia wanatarajiwa katika kipindi cha miaka 5 ijayo.
Hii ni kwa mujibu wa mkakati wa sekta ya elimu kwa kipindi cha mwaka 2023 hadi 2027 uliozinduliwa hii leo, ambao utekelezaji wake unakisiwa kugharimu shilingi trilioni 5.02.
Wizara ya Elimu imezindua mkakati wake kwa kipindi cha mwaka 2023 hadi 2027 unaolenga kurahisisha upatikanaji elimu bora na kuhakikisha kuna usawa na uwazi katika usimamizi wa masuala ya elimu.
I'm happy to announce that the plan has incorporated the recommendations of the Presidential Working Party on education reforms that were contained in the report handed over to His Excellency the President, Dr. William Samoei Ruto, last year in August.
Serikali hata hivyo inasema hili linaweza tu kuafikiwa kwa kushughulikia changamoto ibuka kama vile uhaba wa madarasa na walimu.
During first term, we gave the first part of 25% and another 25% was also given at the end of the term, making a total of 50%. So what we are going to disperse this particular month is another 30%.
Kulingana na mkakati huo, Wizara ya Elimu inanuia kuwaajiri walimu 116,000 wa shule za msingi, kujenga madarasa 16,000 kwa sekondari msingi kufikia mwezi Disemba mwaka huu 2024 na kutoa chakula kwa wanafunzi milioni 6.
One of our critical focus will be our foundational learning. How do we ensure that our children are properly anchored? Because it is said if we invest well in foundational learning, then we reduce the cost of future investment by up to 15%.
And now wish to call upon all of us, especially from myself, those that I am working with, to put our best foot forward in ensuring that what we have put in this document is actually actualized.
Katika kipindi cha miaka 5, wakufunzi 2,000 wataajiriwa huku vyuo kadhaa vya mafunzo ya kiufundi na utafiti vikipanuliwa. Akiongea wakati wa uzinduzi huo ulioandaliwa katika chuo cha mafunzo kwa wafanyikazi wa serikali, waziri wa elimu Ezekiel Machogu alisema mkakati huo wa miaka 5 utagharimu shilingi trilioni 5.02 kutekeleza, serikali ikiahidi kutenga shilingi trilioni 3.47 na nakisi ikitarajiwa kujazwa na washirika wa maendeleo.
To mobilize the requisite resource requirements. To this end, we will seek support from government, development partners, private sector investments, and community contributions.
Kasi cha Namasha, Darubini.